Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inu bihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. النبي الخاتم والإمام المعصوم والأسوة الحسنة والقدوة المثلى شرف الحوادر والبواد زينة النواد محادي وحفظ الحاد. يا طريدا يا طريدا ملأ الدنيا اسمه وحدا لحنا على كل الشفاء وحد زهرته عستورة لتلقاها رواة عن رواة. عما بعد، إخوة الإسلام، عباد الله، يا إخوة الإيمان، enyi ndugu zangu katika imani, awalan yusikum wa nafsi bittaqwa Allahu azza wa jalla. Kwanza kuna budi kujusia nafsi yangu mimi na nyinyi ya kwamba tumche Allah azza wa jalla, wa itibau fi sunnati Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na kufata mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, huu ni mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao imeteremshwa Qur'ani ili iwe mwongozo kwa watu. Qala Allahu ta'ala, inna anzalnahu fi lailati mubaraka inna kunna mundhirina. Ndugu zangu katika imani, anasema Allah azza wa jalla, inna anzalnahu fi lailati mubaraka, hakika tumeteremsha Qur'ani usiku wenye baraka, usiku wenye makadiria, usiku wenye makadiria, usiku wa Lailatul Qadr, usiku wenye mafanikio, usiku wenye kubarikiwa ambao ni mwezi wa Ramadhani. Inna kunna mundhirina, na yeye Allah azza wa jalla anasema, na hakika sisi ni waonyaji. Ndugu zangu katika imani, Qur'ani imekuja ili kutuonya sisi. Qur'ani imekuja ili kutuonya sisi, ndugu zangu katika imani, na hiyo ni kauli ya Allah azza wa jalla, anasema hakika tumeteremsha Qur'ani usiku wenye baraka, usiku wenye makadirio, usiku wa Lailatul Qadr, usiku wenye mafanikio ambao ni mwezi wa Ramadhani. Na Allah azza wa jalla anasema hakika sisi ni waonyaji. Kwa hiyo Qur'ani imekuja ili kutuonya sisi, na Allah azza wa jalla anasema qala Allahu ta'ala litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, Allah azza wa jalla anasema litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun. Tena namalizia, Allah azza wa jalla anasema ya kwamba laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Anasema litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun. Huu mteremsho ambayo ni Qur'ani imeteremshwa kwa sababu ya wale ambao hawajaonywa na baba zao na wazee wao, basi wamekuwa wenye kughafilika. Na Allah azza wa jalla anasema lakad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun, imeshawafikia kauli ya haki, ila wenyewe Kuwa wenye kughafilika.
Hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema kwamba tena katika Sahihi Bukhari
Ndugu zangu katika imani, enyi ndugu zangu katika imani, kwani tunatakiwa tumuamini Allah azza wa jalla na mtume wake ambaye ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
ala inna Uislamu
Jamaa Allah subhanahu wa ta'ala fi nabiyyi Muhammad sallallahu alayhi wasallam sifatu jamali wal kamali albashari.
Ikiwa jambo lenyewe linakupendeza au halikupendezi, uamuzi wako
Ndugu zangu katika imani, Allah azza wa jalla kwa mtume wake amekusanya sifa zake zote nzuri za ukamilifu wa kibinadamu. Na ndugu zangu katika imani, mkitaka kuamini ya kwamba yeye Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yeye ni binadamu kama sisi, ila yeye si binadamu wa kawaida. Qala Allahu ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Anasema Allah azza wa jalla, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, tumekutuma wewe mtume wa Allah ili uwe rehma kwa ulimwengu mzima. Na hiyo ni kauli ya Allah azza wa jalla, anasema tumekutuma wewe mtume wa Allah ili uwe rehma kwa ulimwengu mzima. Na ndugu zangu katika imani, Allah azza wa jalla anasema kwa kumsifia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anasema wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe huko juu ya khulqa nzuri. Yani mtu yupo juu ya khulqa nzuri, anayezidi hata khulqa nzuri, unadhani mtu wa mchezo? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yeye sio mtu wa kawaida kawaida tu, hapana. Qala Allahu ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Anasema Allah azza wa jalla, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mfanyeni huyu mtume wa Allah kuwa ni kigizo chema kwenu. Na hiyo ni kauli ya Allah azza wa jalla. Anasema ya kuwa mfanyeni huyu mtume wa Allah kuwa ni kigizo chema kwenu. Ndugu zangu katika imani,
Tarawehe, huyu anasema
ndugu zangu katika imani, katika mwaka mmoja kuna miezi 12, na katika miezi hiyo 12 kuna mwezi mmoja ambao ndio mwezi wa Ramadhani. Na katika mwezi huo mtukufu wa Ramadhani, katika 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani ndiyo hupatikana Lailatul Qadr. Ndugu zangu katika imani, qala Allahu ta'ala, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr, tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri, salamun hiya hatta matla'il fajr.
Ameziandika
Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, anasema Allah azza wa jalla, inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika tumeteremsha Qur'ani usiku wa Lailatul Qadr, usiku wenye makadirio, usiku wenye mafanikio, usiku wenye baraka. Wama adraka ma Lailatul Qadr, na ni jambo gani litakalokujulisha ni upi huo usiku wa Lailatul Qadr, ni upi huo usiku wenye baraka, ni upi huo usiku wenye makadirio, ni upi huo usiku wenye mafanikio ambao ni mwezi wa Ramadhani. Lailatul Qadr huwa usiku wa Lailatul Qadr, huwa usiku wenye makadirio, huwa usiku wenye baraka, huwa usiku wenye mafanikio. Khairun min alf shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, hushuka malaika na roho za viumbe biidhni rabbihim min kulli amri, kwa idhini ya Mola wako ndio amemwamrisha afanye hivyo.
69, maana Shia
Salamun hiya hatta matlai lfajr, na kuanzia usiku huo ni amani mpaka asubuhi. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani,
Inawezekana Shii kaja kusikiza darsa.
hiyo ni kauli ya Allah azza wa jalla, Hakika tumeteremsha Qur'ani usiku wenye makadiria, usiku wa Lailatul Qadr, usiku wenye baraka, usiku wenye mafanikio. Na ni jambo gani litakalokujulisha ni upi huo usiku wa Lailatul Qadr, ni upi huo usiku wenye baraka, ni upi huo usiku wenye makadirio, ni upi huo usiku wenye mafanikio? Huo usiku wa Lailatul Qadr, huo usiku wenye baraka, huo usiku wenye makadirio, huo usiku wenye mafanikio ambao ni mwezi wa Ramadhani, ni bora kuliko miezi 1000 ambayo ni sawasawa na miaka 80.
Haya, wale tunaokutana nao
Kwa nini ni bora kuliko miezi 1000 ambayo ni sawasawa na miaka 80? Ni bora kuliko miezi 1000 ambayo ni sawasawa na miaka 80 kwa sababu hushuka malaika na roho za viumbe kwa idhini ya Mola wako, ndiyo amemuamrisha afanye hivyo.
Umar ibn al-Khattab
Na kuanzia usiku huo ni amani mpaka asubuhi.
wa Ali ibn Abi Hao kina Ubay,
Ndugu zangu katika imani, na usiku huo ndio usiku wa kumwomba Allah azza wa jalla maghfira.
Uje kumkuna wewe
Usiku huo sio maghfira tu, sio kumwomba msamaha tu Allah.
mwanafunzi
Ukimuomba chochote Allah azza wa jalla anakupa. Usiku huo ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, na usiku huo ndio usiku ambao Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijikita. Usiku huo ndio usiku Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijikita. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akimaliza kumi lote, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Allah, Habibullah, kipenzi cha Allah. Na ndugu zangu katika imani, na usiku huo ndio usiku wa kujikithirisha sana kwa kumtaja Allah azza wa jalla. Ndugu zangu katika imani, Qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira wasabbihu bukratan wa asila huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bilmu'minina rahima tahiyyatuhum yawma yalqawnahu as-salam wa a'adda lahum ajran karima.
Alfajiri inakuja
Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, anasema Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, dhikrullaha dhikran kathira, mtajeni Allah kwa wingi wa kumtaja, wasabbihu bukratan wa asila, na mumtukuze asubuhi na jioni, na mumtukuze asubuhi na jioni.
Ndio hizo hizo.
Ndugu zangu katika imani, Allah azza wa jalla anasema huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bilmu'minina rahima.
Kwa sababu ya nini watu
Anasema Allah azza wa jalla, huwa alladhi yusalli alaykum, Allah na malaika wake huwasalia, liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, na kuwatoa katika giza na kuwapeleka katika nuru. Wa kana bilmu'minina rahima, naye Allah azza wa jalla ndiye mwenye kurehemu waumini. Tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam, maamkizo mema siku ya kukutana naye Allah azza wa jalla itakuwa ni salama na amani. Wa a'adda lahum ajran karim, naye Allah azza wa jalla amewahidi ujira ulio mkuu.
Inafuatia sura
Ndugu zangu katika imani, hiyo ni kauli ya Allah azza wa jalla. Anasema, enyi mlioamini, mtajeni Allah kwa wingi wa kumtaja na mumtukuze asubuhi na jioni. Yeye Allah azza wa jalla na malaika wake huwasalia waumini na kuwatoa katika giza na kuwapeleka katika nuru. Na yeye Allah azza wa jalla ndiye mwenye kuwarehemu waumini, na maamkizo mema siku ya kukutana naye Allah azza wa jalla itakuwa ni salama na amani. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, ili yeye Allah azza wa jalla aweze kutupa pepo yake, Hawezi kutupa pepo yake yenye salama na amani. Ndugu zangu katika imani, basi kwanza sisi tuyatoe yaliyomo ndani ya vifua vyetu, tuyabadilishe yaliyomo ndani ya vifua vyetu. Ndugu zangu katika imani, qala Allahu ta'ala, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Kahisi kwamba nyuma yangu
Ndugu zangu katika imani, anasema Allah azza wa jalla, anasema Allah azza wa jalla, inna Allah, hakika Allah la yughayyiru ma biqaumin, hawezi kuyatoa yaliyomo mwa watu hatta yughayyiru, mpaka wenyewe ma bi anfusihim, wayabadilishe yaliyomo ndani ya vifua vyao, ya nafsi zao.
wakamuuliza
Ndugu zangu katika imani, na usiku huu ni usiku wa kufanya maghfira, kwani Allah azza wa jalla anajibu maghfira, anajibu msamaha wetu.
kaswalisha, alafu watu
Ndugu zangu katika imani, qala Allahu ta'ala, istaghfiru rabbaka innahu kana ghafara yursili samaa alaykum midrara. Anasema Allah azza wa jalla, istaghfiru rabbaka innahu kana ghafara, muombeni msamaha Mola wenu, hakika yeye ni mwepesi wa kusamehe.
Yake ile Mungu alimfutia.
Yursili samaa alaykum midrara, na atawateremshia mvua nyingi kutoka mawinguni, na atawapeni mali na watoto na mabustani yanayopita mito mbele yake. Ndugu zangu katika imani,
Na leo hapa
ndugu zangu katika imani, na usiku huo ukimuomba chochote Allah azza wa jalla anakujibu. Ukimuomba chochote Allah azza wa jalla yeye anakujibu. Kwani Allah azza wa jalla anasema, qala Allahu ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awata ad-da'i idha da'ani falyastajibu waliyuminu bila'allahum yarshudun. Ndugu zangu katika imani, anasema Allah azza wa jalla, wa idha sa'alaka ibadi, waja wangu watakapokuuliza kuhusu mimi, anni fa inni qarib, waambie mimi nipo karibu, ujibu da'awata da'i idha da'ani, kujibu maombi ya muombaji atakaponiomba, falyastajibu, basi waniitikie, waliyuminu bila'allahum yarshudun, na waniamini ili wapate kuongoka. Na hiyo ni kauli ya Allah azza wa jalla, inasema waja wangu watakapokuuliza kuhusu mimi, waambie mimi nipo karibu kujibu maombi ya muombaji atakaponiomba, basi waniitikie na waniamini ili wapate kuongoka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na hiyo hiyo ndio aibu itakayotokea siku ya mazishi.
She, tena nyimbo utaniua.